Hasani, huenda ndoto yako ikatimia na ulivyosema kwamba siku zile bwana ningetakiwa kuwa bondia, lakini hata hivyo shughuli kuu ikawa kuzamia hasa kuwajuza wale watazamaji kuhusiana na mchezo ambao pengine ningeishia ndani. Lakini ulivyosema sasa hivi tunazamia upande wa masumbwi na kumbuka kwamba ni hasa shughuli ambayo inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya ndondi ambayo yatakuwa yanaandaliwa tarehe 24 pale Charter Hall jijini Nairobi, mashindano ambayo yatakuwa yanavutia mabondia tofauti kutoka humu nchini na hata nchi za kigeni sawia pia na nchi jirani za Uganda na Tanzania. Baadhi tu ya mabondia ambao watakuwa wanashirikishwa mule ndani ni Rayton Okwiri ambaye pakubwa atakuwa anasaka kuweza kutamba, kizingatiwa kwamba atakuwa nyumbani. Nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya washikadau waweze kunieleza hali vipi, wakiwemo hasa makocha wa mabondia ambao watakuwa wanashiriki katika mashindano haya ambayo yanatarajiwa kuwavutia hasa mashabiki kutoka humu nchini na nchi jirani kuweza kuja pamoja kuona jinsi hasa makombora ya hawa mabondia yatakavyokuwa. Sasa hivi nijiunge na baadhi tu ya wale makocha ambao wanahusikana kuweza kuwaandaa hawa mabondia. Atakuwa ananieleza jina lake na je, atakuwa anakuwa hasa shughulikia bondia yupi. Anatoka nchi jirani, kwa hivyo Hasani, utaniruhusu tu angalau kuweza kuzungumza kwa lugha ya Kimombo. Welcome on KTN Zilizala Viwanjani. Just introduce yourself and talk to us about the upcoming, of course, the competition and which maybe boxer are you preparing?
Well, my name is Subuga Warren. I'm the head coach, Team Uganda, Tour Sports Rounds. First of all, I want to thank KBC for giving us this wonderful opportunity and continuing to give us this bond to be connecting Uganda with Kenya. Yeah, we expect fireworks. It's going to be very impressive. It's going to be very nice. It's going to be one of the best events we've ever seen at Charter Hall, and we're looking forward to making each and more events every time we get an opportunity.
Of course, someone will ask, it is the first time you're coming here or you've been here several times?
We've been here, but not to play, to watch and visit President Ruben, because we have a lot of relationship with him. He's a very good person. He's one of actually the people who started UPBC, Uganda Professional Boxing Commission. So there's a very huge bond between us. So we are looking forward to working with him.
And that means you'll be unleashing your best card when it comes to the bout. What are maybe your look away into this competition? Where are you preparing and making it possible for your athlete maybe to win?
Well, first of all, we've been preparing pretty well in Uganda. We have Henry Kasuja, who's one of the top-ranked boxers in Africa, and very more other boxers coming on this event. Yeah, and we are to arrive here 3 days earlier to continue preparing and expect the best of the best when it comes to Tour Sports Transformation.
What do you take of Kenyan boxers?
Well, Kenyan boxers, actually, we've had a chance to meet Layton Okwiri. Very, very good boxer. He's a very good friend. Most of the times when we send our boxers here for holiday, they go and train with him. So they're very, very impressive, very impressive.
East Africa is known for producing fine boxers, and this has been there in the history times. What is your take as it is right now?
Well, currently, what I can say is we're heading forward. We're having boxers in East Africa who are ranked worldwide, top 50, top 40, top 30, top 20. That shows you that the sport is improving, and we're looking forward to pushing it even more such that we can have more world champions all over East Africa.
Of course, you've been here several times. What is the difference when it comes to playing in Kenya and playing at home?
Well, it's East Africa. Everywhere you go, you're welcome, right? So there's not much difference, but we're looking forward to exploring the whole of East Africa, but mainly in Kenya because of the relationship I've told you we have with the president.
To everyone who will be thronging at Charter Hall, what can you tell them?
Well, they can expect the very best fireworks, the best boxers from Uganda. We have one coming from Tunisia. We have wonderful Kenyan boxers that are going to debut, female boxers. It's going to be one of the best shows that's ever been.
In Luganda, they always say, give us a parting shot in Luganda.
Yeah, njagala okubayita mwenna Bannayuganda, tuli wano Kenya ne KTN TV, buli kimu kigenda kubeera fiti nnyo, mujje mubeewo, mujje mulabe ebikonde ebirungi, mbaagala nnyo.
Shukran sana Hasani, umesikia kwamba Kiganda hicho ambacho amemaliza huyo kocha, na Kiganda hakipo mbali sana na Kifaransa na hakiko mbali sana na Kiluya ambacho ni Kifaransa cha hawa wazungu wa Kenya ambao wapo magharibi mwa Kenya. Lakini kwa hivyo sasa hivi naomba niweze kuzungumza kando tu na huyu rais wa shirikisho la hapa mabondia wa kulipwa, anasema kwamba wa kimombo professional boxing. Nazungumzia Bwana Ndolo ambaye yupo nasi sasa hivi, anashughulika kuona kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yanatoa mabondia wanaotesa katika anga ya kimataifa, na hii inaanzia humu nchini kwa kuandaa mashindano ambayo yatawapa jukwaa. Bwana Ndolo, karibu zaidi kwenye KTN. Tuanze tu mashindano makubwa na tayari ushaweka misingi bora. Je, mbona iwe Nairobi na si mataifa maeneo mengine?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametuweka hai, na pili na washukuru nyinyi watu wa media. Davis, mnafanya kazi mzuri, mmejitoa mapema sana, naona asubuhi mmetuamsha. Kwa hiyo hiyo kazi mnaichapa kazi vizuri sana, na hiyo yote ni kusaidia vijana wetu. East Africa, sisi tunataka tuungane na ndugu zetu hawa wamekuja hapa kama ni investors. Unaona, promoter yule yuko Amerika ameweza kukubali kuhama Uganda na kuja kupromote hapa Kenya. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa sababu sisi tunatafuta ma investors. Na pili, itakuwa ni mashindano mazuri sana kwa sababu wana kalenda ya mwaka mzima hao ma promoters wako States. Kwa hiyo itakuwa ni hatua moja kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tunahitaji wafadhili wengi wakuje. Na isitoshe hii juzi tu unaona tumekuwa Saudia na kijana wetu amejaribu, na tutarudi tena August na maboxers wengine ili tuanze kupiga hatua wa vijana wetu waweze kuona namna gani maisha yatakuwa yamebadilika na boxing imerudi wakati jinsi ilivyokuwa. Na kwa hiyo sisi tungeomba tu wafadhili wakuje wengi wasaidie hawa vijana, na serikali vile vile isaidie, isiangalie tu upande wa athletics na football. Boxing ni namba 2 katika nchi, na ukiona saizi wakiacha wafate hizo michezo peke yake ndogo ndogo, hizo zingine na wanaacha zingine, itakuwa ni ubaguzi na haitakuwa sawa sawa. Kama ni vijana wa boxing ambao wako amateur, wasaidie ili wakienda huko Olympics tukuwe na gold mingi kama vile tulikuwa zamani.
Pengine tu katika mashindano haya ni mabondia wangapi wanashiriki mle, na hasa pigano kubwa litakuwa kati ya nani na nani?
Hawa watakuwa mabondia kama 20, na main fight pigano lile ambayo itakuwa ni main itakuwa ni ya Reto Okwili na Mganda ambayo wanaipanga saizi, na kutakuwa na Msweden na kutakuwa na wasichana wetu wawili wakicheza na Waganda na wengine mmoja hata msichana atacheza na Msweden vile vile, maana wa Sweden wasichana mmoja na kijana mmoja ndio wanakuja. Kwa hiyo utaona kwamba kutakuwa na pigano la maana sana katika nchi yetu. Siku nyingi hatuna.
Tukimalizia tu tuzungumzishie kuhusiana na posho. Unajua ukiingia katika mashindano yoyote lazima yule nambari 1, nambari 2, 3 na wale ambao walishiriki lazima nyumbani angalau warejee na kitu.
No, contract tayari. Contract wanazo. Sisi hapa sio mambo ya posho. Hapa ni maana ni liquid bwana. Ni kama vile juzi umeona huyu kijana ameenda Saudia, amepata pesa nzuri sana. Kujiweka tu hapo amepata zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hata hawa contract yao tumeiangalia na tunaitizama saa hizi. Unajua huyu promoter yuko States, kwa hiyo watapata kitu kizuri cha kuweza kuwasaidia. Na ukiona saa hizi sisi tuko na pigano kila mwezi. Kwa hiyo tumeandika watu, kesho tuna boxing ya kila mwezi. Kwa hiyo hata wale vijana ambao watakuwa wanacheza ambao ni vijana wadogo, wakipanda vizuri watakuwa wanapata nani pesa yao mzuri. Kwa hiyo sisi lazima tunachunga upande huu na upande ile. Kazi yetu sisi ni ku regulate. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mtu asidhulumike upande huu, hata promoter naye tuwasaidie waweze Kusaidia watoto wetu.
Shukran sana Bwana Ndolo na kila laheri bwana.
Shukran, shukran, karibuni sana.
Huyo bila shaka ni rais wa shirikisho la ndondi hasa ya kulipwa professional boxing ambaye ni Bwana Ruben Ndolo akiweza kuzungumzia mashindano yajayo ambayo nilivyokueleza yatakuwa yanaandaliwa tarehe 24 katika ukumbi wa Charter Hall hapa jijini Nairobi, yakishirikisha hasa mabondia tofauti kutoka humu nchini wakiongozwa naye Rayton Okwiri ambaye atakuwa anazichapa dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda, lakini pia ameweza kuvutia mabondia kutoka hasa kote duniani ikiwemo nchi ya Uswidi. Kwa hivyo ameweza kuwarai mashabiki waweze kujitokeza moja kwa moja kuwashabikia wanao wanapoingia pale ukumbini kuweza kuzichapa. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza baadaye na wale mabondia ambao naona sasa hivi wanaingia ingia na watakuwa wanaweza kupima uzani wao kujua wapo vipi na je watakuwa wanazichapa.